Koni, mbona umekuwa mnyonge hivyo kakaangu?
Ni kweli dada, ni takriban siku ya tatu leo. Naona mwili wangu haupo sawa.
Tatizo nini?
Yaani nahisi kama vile nimepoteza nguvu zangu dada.
Unamaanisha nguvu za kiume?
Ndiyo dada.
Hospitali ulienda?
Ndiyo, hospitali nimekwenda, nimefanyiwa vipimo na wameniambia kwamba hawajaona tatizo la aina yoyote. Sasa nimejiuliza inakuwaje swala hili, mbona imekuwa vile ni ghafla afu limenichanganya mimi pia. Sijui hata nafanya nini.
Na kwa ngariba wako kisu cha mkunjo?
Ngariba wangu kisu cha mkunjo dada, nimekwenda lakini kaelekea polini. Na kama unavyomfahamu, akienda polini yeye kurudi ni ndani ya miezi 6. Kwa hiyo imenipelekea hata mimi mwenyewe nimeshindwa kujua nafanya nini mpaka saa hizi.
Hilo kweli tatizo, ila usiwe na wasiwasi, nitakusaidia.
Kweli dada?
Ni kweli litakwisha tu hilo jambo.
Nashukuru dada. Sawa dada, mimi ngoja nielekee katika mizunguko yangu.
Haya. Jamani, matatizo haya.
Zai. Zai. Zai.
We, hebu sogea kwanza. Vipi kwa ndugu yangu? Vipi lakini saa hizi umesahau nini kwani hapa? Eh?
Sasa si nimekuja kwako wewe mpenzi wangu ha?
Nani mpenzi wako? Mpenzi wako? Hivi mwanamume gani? Kila goli uliwezi, goli la kichwa uliwezi. Hata la mkono uliwezi ndugu yangu. Sikutaki tena, umenielewa? Sasa na bwanangu mpya ambaye mimi kwangu namuita Chama. Ananiridhisha, sio wewe. Umenielewa? Sikutaki tena. Naomba utoke hapa kwangu.
Maneno gani sasa unaniambia leo? Mbona sikuelewi?
Maneno gani siku ya leo? Kwa taarifa yako naye Chama wangu ndani ananiridhisha. Kwa goli lake moja mashabiki wanjani kama yote. Sio wewe. Mimi sikutaki tena. Mwanamume gani wewe? Sikuwezi. Wewe yani sekunde 60 ushachoka. Mnamaanisha dakika moja tu wewe uko hoi. Mimi sikuwezi. Yaani kutia bibi yangu muone. Baby. We baby. Njoo baby wangu.
Mimi toka nimelala bana.
Njoo.
Nini tena?
Njoo bwana baby ya.
Nakuja. Nimechoka kweli ndani joto.
Bwana shuka na yeye bwana.
Nimeshachoka.
Unamuona huyo? Huyu ndio Chama wangu ndugu yangu. Goli moja ushachoka ndugu yangu. Sekunde 60 hoi.
Zai.
Ni nini wewe?
Kwa wewe leo mimi ni kunifanyia mambo kama haya.
Sikia nikwambie kidogo. Yote nimeyasikia mliokuwa mnaongea hapa. Afu isitoshe, mchumba sikakukataa, sikakwambia kuhitaji. Yaani anamaanisha vipi uondoke na usirudi tena? Unaelewa? Tumeingia kati uwanjani mimi wewe tumecheza mechi hujashinda. Mimi nashinda magoli kila siku. Tunagiwa faulo mimi nashinda. Kona mimi nashinda, penalti nashinda. Bro, nenda.
Huyu ndo mwanamume wangu ambaye kwangu mimi ndo Chama. Penalti yake moja tu ndio goli uwanjani, umenielewa? Mimi sikutaki tena.
Zai. Maana wewe ndio kunifanyia jambo kama hili. Dada, jua na wewe ni mwanaume.
Nalingia ujana wangu sawa.
Sawa. Yale anonikuta mimi hapa leo usione kama vile ndio wewe umeshinda sana. Na wewe ipo siku atakukuta kama yangu ndio nikuta.
Tatizo kinachoangaliwa hapa ni ujanaume bro. Mimi ni mwanaume, wewe ni mvulana.
Eti baby chana naye bwana tukalale atuchelewesha. Basi uende bwana atuchelewesha.
Matusi hayo blaza.
Hilo la msingi ingia ndani Changamka.
Tuondoke baby.
Sikiliza Zai.
Pablo, nakuomba tu nani.
Mimi najua utanikumbuka.
Wewe wa taifa bwana.
Sawa, nachana na wewe. Kwa heri, bye.
Shoga yangu, nilichokuitia hapa Mwenzio nina matatizo.
Matatizo gani tena shoga yangu?
Mdogo wangu Majuto jana amekuja kunisikitikia, jogoo wake hawiki
Mambo hayo yameanza lini?
kama siku 3 nyuma.
Ameenda hospitali?
Ameenda hospitali, hana tatizo. Ndiyo maana nimeangalia hapa kijijini, wewe ndio rafiki yangu, nimekuita hapa unisaidie.
Mimi mwenyewe unavyoniona nilikuwa na mjomba wangu, alikuwa na matatizo kama hayo, lakini nilimpeleka kwa nanili mmoja hapo alipona. Nadhani na wewe ukimpeleka ndugu yako atapona.
Kwa nani?
Kwa mganga mmoja mdogo hapo kati.
Hayo nayazungumza ni kweli?
Ni kweli, lakini huyo mganga kiboko ni kubua waganga sijapata kuona.
Unaweza ukanipeleka hata sasa hivi?
Hata sasa hivi twende.
Ngoja nikajiandae.
Majuto. Majuto. Vipi?
Safi.
Mbona uko hivyo ndugu yangu? Naona kama upo sawa. Shida nini?
Ni kweli Makasi. Huwezi ukaamini leo kwa macho yangu mawili nimemshuhudia Zai akiwa ameingiza mwanaume ndani.
Yule ana watu, ana ndugu. Inawezekana akawa mjomba wake au kakake. Hiyo yote inawezekana. Sasa hicho ndo kikuumize kichwa ndugu yangu.
Nina akili timamu mimi Makasi. Namfahamu dada, namfahamu kaka, namfahamu mjomba. Na hata baba pia namfahamu. Isitoshe, amenishirizia mlangoni mimi. Ha? Kanifukuza. Afu anamuita mwanaume wake, anakuja anasimama naye mlangoni. Yaani ukimwangalia staili aliyokuwa amesimama, leo imeniuma mie.
Majuto, si kweli. Kwa jinsi ninavyomjua mimi shemeji Zai anavyokukubali, anavyokupenda, wewe itakuwa kuna jambo umemfanyia. Sio bure.
Uniamini?
Sio kama sikuamini Majuto.
Zai mimi ndio nimekwambia sijamkosea chochote. Sina kosa na Zai, sijafanyia lolote, lakini leo mimi nimemshuhudia akiwa na mwanaume ndani. Ha? Niamini mimi, leo inaniuma alichonifanyia Zai.
Zai leo aje kukufanyia vitu hivyo bure bure tu pasipo kuwa na sababu yoyote. Eh? Hivi kweli au kuna jambo unanificha mimi rafiki yako?
Sina kosa lolote. Zai sijafanyia chochote.
Sawa, tuachane na hayo. Wewe itakuwa kuna jambo tumefanya, tuachane na hayo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kazi zenyewe saizi hakuna. Labda kama cha msingi ambacho tunachohitajika ukifanya, kama tuweza tukaondoka tu tukaenda mitaani kule tukaangalia angalie kazi kama tuweza tukapata.
Basi poa.
Ila kwa leo kazi nilikuwa sina kazi yoyote.
Poa, haina shida mwanangu, sio na wazawaza. Hayo mambo tu na mademo atakuja mpaka sawa. Ehe, shemeji. Nimesikia wito wako shemeji yangu.
Shemeji, yani kwa nakutafuta siku nyingi, maana huyo rafiki yako nishamchoka. Unajua nimemchoka rafiki yako. Tena mwambie asinifuatilie kabisa. Umenielewa eh? Nishakuwa na bwana wangu mpya. Naomba ujumbe umfikishie rafiki yako.
Sasa shemeji, sawa ndio.
Sijui umenielewa?
Yaani hilo ndo kwa kosa lipi sasa shemeji? Kosa nini sasa hapo?
Kwa kosa lipi? Mwanamume gani? Mwanamume ananilizishi dakika moja tu, yani sekunde 60 kashachoka. Mwanamume wa kazi gani mimi eh? Kwa hiyo nishampata mwanamume ambaye ananilizisha. Sijui umenielewa? Ananilizisha kitandani yani masaa yote. Lakini sio rafiki yako dakika moja kidogo chali kashachoka. Mimi maisha gani siyawezi. Kwa hiyo kamwambia rafiki yako mimi bwana sitaki tena. Nimegaili tena asinifuatilie kabisa. Sijui umeelewa shemeji yangu eh? Eh?
Shemu, hizo dharau unazoleta.
Nini? Dharau za nini sasa?
Sasa wewe ukachoka kafanyaje? Mimi nanihusu nini shemu?
Mimi nishakwambia wewe rafiki yako dakika 60 kashachoka. Umenielewa? Dakika hii dakika moja sekunde 60 kashachoka mwanamume gani?
Hata kama ndo ndugu yangu,
Mimi nishamchoka, umenielewa? Kwa hiyo kamwambie kwamba mimi kwanza asinifuatilie na tena asinishobokee. Mwambie kabisa asinifuatilie, asinishobokee. He, mwanamume gani? Mwanamume dakika 2 kashachoka. Mimi siwezi.
hata kama, lakini sio kwa kufanya vitu kama hivyo.
Nini?
Hata una
Na kuomba na shemeji nifikishie ujumbe wangu. Najua rafiki yako kipenzi, mwambie. Tena kwa taarifa yako kama naona rafiki yako jogoo hapandi mtungi. Mimi naishi naye vipi? Eh? Naishi naye mwanamume kama huyo kazi gani?
shemeji, hizo dharau, hata kama ndo jogoo pande mtungi, si mna
Zao nakwambia ukweli. Tunafanya nini? Ujumbe ndio naomba mfikishie ujumbe.
mimi sijapenda, japokuwa ndo hivyo, lakini sijapenda shemeji.
Nishakwambia mfikishie ujumbe. Tumeelewana eh? Umenielewa eh? Mimi nishamaliza.
Mimi nimekuelewa, lakini hayo hizo tabia sio nzuri shemeji.
Bwana eh, nishakwambia mfikishie rafiki yako.
Haya matatizo, yale matatizo sio kama matatizo mengine.
Mtaishikia mwanamume jogoo hapandi mtungi bwana kazi gani? Nipishe bwana.
Ah, sawa, baridi. Sema nini unajua ndugu yangu? Shemeji Zai anadharau sana.
Mimi si nilikwambia? Mimi nilikwambia jana. Mimi nilikwambia Zai anadharau.
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nimemzoea ilikuwa sio kunijibu maneno kama yale au kuniambia mimi maneno kama yale.
Mimi nilikwambia Zai anadharau. Lakini wewe rafiki yangu ukaniona kama vile mimi nakudanganya na kuongopea, ukanianza unikandia maneno kibao. Kusema labda mimi labda nampondea shemeji yako, lakini yule sio mtu mzuri hata kidogo. Anadharau tena dharau ya kupitiliza.
Ila nikwambie kitu, unajua kuna maneno nasikia mtaani ndugu yangu. Unaelewa?
Kitu gani hicho rafiki yangu?
Nasikia kwamba wewe jogoo hapandi mtungi. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli?
Maneno hayo sio ya kweli, ya uongo hayo. Ina maana mimi niwe na tatizo kama hilo, shida kukwambia wewe.
Sikia nikwambie. Siku zote lisemwalo lipo, na kama alipo linakuja. Sasa labda atakuwa umeamua tu siku hizi kunificha maneno yako.
Kwanza habari hizo umezitoa wapi rafiki yangu?
Huko mtaani watu wote wanasema, lakini wewe umeamua kunificha mimi. Unaona? Sasa sikia nikwambie. Sasa sikiliza nikwambie. Kama unanificha, kuna mambo unanificha. Na kama kweli unanificha, yani la kwako la kwako, la kwangu la kwangu.
Sasa mbona unafikia huko tena rafiki yangu maka?
Lazima nifikie huko kwa sababu sio kawaida yako wewe. Eh? Mangapi mimi tunafanyiana, tunaambizana. Mimi nikikutwa na jambo nakwambia. Juzi kati mimi nimetoka kuachana na shemeji yako. Eh? Na wewe nikaja nikakwambia. Eh?
Sio hivyo Makasi. Unajua nini?
Mimi ndo nishaongea.
Umefika mbali rafiki yangu.
Hasa unanificha nini? Eh? Yaani kama kuna jambo lolote linakupata ndugu yangu, unashindwa kuniambia mimi ndugu yako? Eh? Na hapa tushatoka kuongea. Eh? Mimi na wewe ni kama ndugu au ni ndugu kabisa. Eh? Sasa nini unanificha? Jambo lolote linakukuta unashindwa, mimi wewe nakwambia mambo yangu.
Sasa Makasi, sasa ndio kuna haja ya kusema labda hadi tugombane rafiki yangu.
Lazima, haiwezekani mimi wewe upate na tatizo afu mimi naangalia tu hivi hivi. Eh? Wewe unachukulia hizi?
Ni kweli rafiki yangu. Tatizo hilo mimi ninalo. Lakini tatizo hilo limejitokeza ndani ya hizi siku kadhaa tu hapa. Nimejaribu kufanya utafiti kila njia. Hospitali nimekwenda, nimefanya vipimo. Wananiambia sina tatizo la aina yoyote. Sasa nimeshindwa mimi kujua nifanye nini. Hata mbinu yoyote ya kusema labda nifanye ili niweze kukaa sawa, nimekosa.
Pole sana ndugu yangu. Ila siku zote mficha malazi kifo mumbua. Ulivyokuwa unakaa nalo tusingepata ufafanuzi. Na ungeniambia mapema, saizi labda sengine tushamaliza hilo. Sasa sikiza nikwambie. Mimi kuna sehemu nitakupeleka. Na nikikupeleka hiyo sehemu matatizo yako yatakwisha kabisa.
Unasema kweli?
Ya. Kwa sababu ninapotaka kukupeleka nina uhakika napo.
Sasa Makasi, kama tatizo hili una uhakika kabisa kwamba linaweza likapona kwangu mimi, kwa nini tusiende saizi?
Ndio. Yaani hilo mimi sio tuende kesho, kesho kutwa. Mimi nataka tumalizie hapa. Si unajua tena tupo kwenye kibarua cha watu. Bila yeye hatuli ugali. Wewe kuhusu hilo ondoa shaka. Yaani hapa tunamalizia chap chap au unasemaje?
Ah, sasa sikiliza. Hii kazi tutakuja kumalizia hata baadaye. Wewe tuyakunje tuweke, unipeleke huko ambako kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia mimi, kwa sababu mimi hilo tatizo mpaka sasa inaifanya mimi nakosa amani. Siishi hata kwa raha mimi hapa duniani. Yaani naona kama vile nipo nipo tu yani.
Kama kuna kitu poa, fanya chap chap haya.
Kama inawezekana haya tuyakunje tu haya.
Chapu ondoke.
Haya tuyaweke tu hapa hivi.
Tutakuja kumalizia.
Ndio.
Maana hata kama japokuwa kibarua cha mtu lakini
Tutakuja kuyamalizia baadaye haya.
haina shida.
Ehe, afadhali yangu nilivyokuona.
Nani wifi yako? Umenielewa eh? Eti wifi kwa kakako yupi labda? Yule ambaye mwanamume asieleweka au? Samahani, mimi sio wifi yako. Usiniite wifi kuanzia leo, umenielewa eh? Kwanza kakako sina mpango naye, nishapata bwana mwingine, umenielewa? Kakako gani yule? Mwanamume aeleweki.
Ungenisikiliza kwanza ifi yangu.
Asa nikusikize kwa nini? Kakako jogoo hapandi mtungi, mimi wa nini juu ndugu yangu, mimi wa nini kaka yako eh? Ya kawaida, wewe ungevumilia ungeweza. Ungeweza nakuuliza. Wewe kwa mume wako unakaa na relax, mimi naumia umia kila siku kwa ili iweje? Kwa taarifa yako nishamtoka kaka yako, nimepata danga jipya nalizisha, sijui umenielewa? Kaka yako simtaki, jogoo hapandi mtungi, umenielewa eh? Sijui umenielewa ndugu yangu. Tena unikome. Kuanzia leo huyu unavyoniona hii, sio naweza tizama wifi yangu, hauna wifi kama mimi, sijui umenielewa? Tena mwisho mwanzo uelewe. Tena ukome na familia yako yote. Sijui umenielewa eh? Nimemaliza. Naomba nipishe.
Lakini jamani.
Yele yene na ntolo nkimo no nangwelo ne no jitai. Nangwele ge ko ngana saye ni no ba ngana sayo no ngomela. Bebe wafumaga ngwa yo jilolela ngoro. Tuli ho ngana sale obe no jirongola. Nangwelo nseyagana. Ubebe ngana jiro no jo babe abakaya ba ngona bebe kurwa. Niweleke kurwa. Karibu kijana, karibu kijana.
Asante.
Karibu kijana, karibu kijana. Karibu, umepotea sana ndugu yangu, umepotea sana ndugu yangu.
Mihangaiko hapa na pale.
Ulikuwa wapi?
Kwenye mihangaiko tu hapa na pale.
Umekuja na mbuzi leo, umekuja na mbuzi? Bebe yangu na saa yoji mangere, mlipofika tu mimi nimeshajua shida yenu.
Mganga, umejuaje?
Nimeshajua tangia mlikuwa mnatoka. Nene na kwene na kwa wele mwana sayo ne no jirolela. Nene no lisia tumba kwane kwenu yo kwa mula konjine. No madiyo mwana sayo mwana ne. Karibu kijana, karibu kijana, karibu. Naona umeniletea kijana.
Ndiyo mganga.
Niambie. Ila mimi tatizo lenu mimi nimeshalijua lote. Nimeshalijua lote. Huyu kijana ana matatizo makubwa sana. Ana matatizo makubwa?
Kweli mganga.
Mimi ni mganga niliyeshindikana. Sukuma nzima, Usukumani nzima anajua. Mimi ni mganga nani? Masanzala au Nkima wa Mwiyo. Shika. Shika. Eleza shida zako. Baba ungana sayo nina na lilo jinide. Ili dawa toka enzi za Nyerere mpaka leo nimedumu. Kijana, una matatizo makubwa sana. Nataka mimi nikutibie upone kabisa. Hilo tatizo limeshakwisha kwangu. Bebe uli mwana ono bebe omukota nakubyale nene. Shino mwana yelela nakuyelele nakwempelo nene.
Bebe ngwana sinzane. Mwanangu, mimi nimeshindikana. Najua kila kitu. Nimeshajua wewe kijana una tatizo la nguvu za kiume. Yaani jembe lako halilimi.
Mganga, umejuaje?
Mimi ni mganga Masanzala. Usukuma zima wananijua mpaka Dar es Salaam na kuja kuchafua. Hilo tatizo limeshaisha mwanangu. Umeshapona. Ebe saida. Mishaka tuje, mishaka tuje, mishaka tuje. Nakuwela mwananse yunene. Nakuwele sayu nene. Nifate, nifate, nifate kijana. Nifate, nifate. Zoko saye nakulomela unene ngwajitangija. Unene nalomela nalekiya.
Majuto, mbona sikuelewi? Toka tumetoka kwa mganga kule. Eh? Yaani wewe ni mtu wa kufikiria, kuwaza, eh? Haunipi mrejesho. Mganga kakwambia nini mpaka dakika hii unawaza? Shida nini? Au ndo umeamua kila kitu kunificha?
Yaani kuna kitu kinanifanya mimi niwaze. Lakini kinachofanya mimi niwaze ni kulingana na masharti aliyonipa mganga.
Masharti gani ambayo yasiongeleka? Hasa ukisema masharti si ndo tunajua tunatatua vipi? Au kakwambia masharti wewe waza tu?
Ili mimi niweze kupona inatakiwa nitembee na mtu asiyekuwa na akili timamu.
Asiyekuwa na akili timamu inamaanisha chizi.
Ndio. Na hata hivyo chizi mwenyewe nisimbake, nisimlazimishe, wala nisifanye lolote ile zaidi ya kulizia yeye mwenyewe na akubali yeye mwenyewe na avue nguo yeye mwenyewe kwa ridhaa yake.
Hapo hakuna ugumu. Na isitoshe, chizi mbona yupo?
Yuko wapi chizi?
Chizi si yule chizi wa bondeni kule, chizi yule chizi mcharuko yule.
Awasho yule chizi yule anayeka yule bondeni yule chizi yule.
Huyo Huyo huyo.
Yule tukimbiza juzi yule. Makasi wewe ujipende. Makasi mimi yule chizi siwezi.
Hasa Majuto, wewe unataka tu chizi gani sasa? Pale kazi yake iko wapi?
Katika machizi ambao hawapendi masiala, Makasi yule namba moja. Chizi yule namba moja. Leo ananiambia mimi niende kwa chizi yule. Siwezi.
Acha uoga wewe. Asa wewe yule atakufanya nini? Sikiza nikwambie. Mimi nina wazo.
Majuto. Wewe Majuto eh? Njoo. Maji ukaoga. Mdogo wangu umeshakuwa jamani, na wewe uoe. Kila siku nitakuwekea maji mimi tu. Eh? Mimi nimekuwa mkeo.
Ah, emkaoge.
Aha. Nani ndugu yangu?
Love you man.
Fresh.
Fresh.
Ngoja kwanza mimi nikaoge. Unajua una haraka. Ila ngoja kwanza nikaoge maana yake nina joto kweli kweli. Naomba nishike shati langu.
Hai hai.
Eh.
Haya bwana. Makasi! Makasi!
Na!
Makasi!
Na!
Makasi!
Nakuja. Niambie.
Rafiki yangu, unaweza kuamini kilichonikuta leo?
Kitu gani tena kimekukuta?
Mwanangu, yani leo, yaani ukisikia siku ambayo leo nimeyakanyaga leo. Yangu yule chizi yule. Nakwambia yule chizi azoeleki rafiki yangu Makasi.
Ehe.
Yaani nakwambia hivi mpaka sasa hivi hapa ninapokuambia nimetimuliwa na fimbo, viboko vya hatari, yani nimekimbia. Sasa Cheka rafiki yangu na kwa jinsi unanicheka.
Na kucheka wewe. Yaani wewe umetumia gia ambayo sio. Sasa unakimbia nini sasa hapo? Sio unakimbia kimbia kama hivyo. Eh? Yaani wewe utakuwa utumie plan B.
Plan B plan gani rafiki yangu? Kwenye viboko?
Na ndio maana nikakwambiaje? Unatakiwa utumie plan B. Wewe umekuja tu umekimbia ovyo ovyo. Yaani wewe ungesimama afu ungetumia mbinu ya aina yoyote kwa sababu wanaume haishi mbinu.
Rafiki yangu, kwa swala lile la yule chizi kunipiga vile. Ah wewe.
Sikiza sasa. Mimi kuna kitu nataka nikuelekeze plan B. Ila kuna kitu namalizia ndani hapa. Nitakupa mbinu.
Hai mwanangu wewe.
Sasa sikia nikwambie ndugu yangu. Ile plani ambayo nilisema nitakupa ndio nataka nikupe sasa. Umeona yule chizi?
Ndio.
Yule chizi anapenda kukimbiza watu. Umeona? Na kama anapenda kukimbiza watu, hapa unatakiwa ufanye kama unanikimbiza mimi. Mimi nikishafika pale napita baru, wewe ukifika pale unasimama.
Pale pale kwa chizi.
Ehe. Sasa ukishafika pale sasa ukisimama, yule chizi lazima atakuita. Kwa sababu atajua yeye mwenzake. Umeelewa?
Lakini una hakika na hii plani mwanangu? Sije ukanichonja pale mimi nikapigwa.
Hizo kazi sisi tunazoefu nazo.
Oh. Maana mimi siku nicheza vibao mwana viboko mwanangu.
Nisikilize mimi. Wewe unafuata mawazo yangu?
Ndio.
Nifuate.
Sawa.
Na kuhesabia. Moja.
Wewe unakuwa mbele.
Moja, mbili, tatu.
Sasa unachekea nini?
Yaani watu muone hivi hivi tu. Yaani ndugu yangu, siku zote mtu anapendeza akiwa msafi, amevaa vizuri, Lakini ndugu yangu unapokuwaga na yule chizi, yani unafanana naye copyright, yani na wewe ni chizi kwisha kazi.
Unajua rafiki yangu Makasi, ni kitu ambacho ukifahamu tu. Yaani yule demu ukimwona kwa mbali, unaweza ukamwona ni mbaya kweli kweli. Lakini ukimsogelea karibu, rafiki yangu yule demu ni mzuri.
We
Tena bonge la piskali ninapokuambia hivi.
usitaki kuniambia umeanza kumpenda yule chizi.
Wewe unaamini mimi, ila mimi nakwambiaje, yule demu ni mzuri. Tena bonge la demu wangu.
Wewe sio bure, wewe unaanza kuwa chizi.
Sasa mimi ni chizi ndio wakati na mimi nimeshakwambia ukweli, mimi ndo akanaye Makasi. Demu ule pale ukimsogelea, demu ni mzuri, anavutia. Yaani hata hivi hapa ninapokuambia, na mpango wa kumsaidia ila sema tu ndio hivyo yani. Nina mipango yangu yani. Lakini yule demu ni mzuri hatari.
Wewe nayo chizi ushaanza kukuingia. Manake sio kama maneno unaniambia. Sasa wewe demu chizi naye akatoka lini akawa mzuri? Yaani wewe yani uleti vitu vya maana. Sikia nikwambie. Kesho ndio siku ya mwisho ya kutimiza lile jambo letu.
Ndio.
Sasa acha masiala. Kesho fanya kweli ndugu yangu.
Sasa Makasi, mimi rafiki yako, niisha kuangusha jambo lolote?
Hapana, ila nakusisitiza.
Mimi nakuahidi wewe, kesho lazima nikamilishe hili swala. Yaani mimi kama mimi ninavyoniona hapa, kesho sikuangushi. Na nina imani hiyo siku ya kesho hili swala lazima nilikamilishe.
Basi haina shida. Kwa hiyo hilo tuseme limeshaisha ila bado kutimia.
Sasa mimi siwezi kukuangusha mimi na wewe tena. Hilo lazima nilikamilishe. Hapo imeshaisha, au unasemaje?
Yeah. Ndugu yangu, tambua leo ni siku ya mwisho.
Nalitambua hilo.
Umeelewa? Sasa ngoja nikupake hapa. Ukiharibu leo, tambua tena ndio uwezi kupata nafasi kama hiyo. Sijui unaelewa sijui.
Ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi.
Niambie.
Mimi nakuahidi siwezi kukuangusha. Kwa hichi tulichokipanga, mimi nishatengeneza mazingira. Kila kitu nina imani kitakuwa sawa.
Basi haina shida. Mimi nakuaminia. Na ndio maana nakupamba vizuri leo kuliko siku zote. Unaelewa? Ili tu uonekane chizi kabisa kwisha kazi.
So, mimi sio chizi, sema niigize kuwa chizi.
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo mimi.
Hapo sawa.
Fumba macho sasa. Maana leo nataka nikupake.
Taratibu sasa.
Ah.
Makasi ndugu yangu, mimi nashukuru. Tena nashukuru sana kwa msaada wako rafiki yangu. Unavyoniona mimi hapa ni mzima wa afya na huwezi kuamini, yani nikienda katika ile tendo lile, yani jembe linalima masaa 24 bila kuchoka. Lakini kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza roho.
Kitu gani?
Huwezi kuamini, toka nimefanya ile tendo na yule chizi sijabahatika kumuona tena katika macho yangu. Yaani unavyoona hapa nimezunguka kumtafuta yule chizi, nimezurura, nimetembea kila kona, yule chizi sijamuona na sijui kapotelea wapi. Hicho ni kitu ambacho mimi kinaniumiza roho na sijui nifanye nini, kwa sababu yule binti mimi tayari nilikuwa nishampenda na ninahitaji nimsaidie yule, nimuoe kwa gharama yoyote ile, iwe kwa kumwaga damu, iwe kwa kafara, isijui iwe kwa kumtafuta kwa pesa. Nafanya juu chini mpaka apatikane.
Wewe umeshaanza kuchanganyikiwa. Yaani umeanza kuchanganyikiwa kabisa. Hicho kitu hakiwezekani.